Guys, habari za leo ni Summerland hapa. Tunapiga story kidogo leo kuhusiana na story ya mtu mmoja ambaye aliwahi kutikisa sana kwenye milango ya mahakama kwa sababu alikuwa kidogo na view ya tofauti kama tunavyozoea kwamba wafungwa wengine tunawaona siku zote wakiwa kwenye mwonekano fulani, lakini yeye aliingia mahakamani akiwa na mwonekano wa tofauti sana. Mtu huyu anaitwa Esteban Carpio. Ilikuwa ni mwaka 2005 Aprili. Alikuwa akihojiwa kwenye kituo cha polisi cha Providence, Rhode Island, ambayo tukio lake kubwa alilolifanya ni kumpiga au kumnyanyasa mzee mmoja mwenye miaka zaidi ya 85 ambaye alikuwa anaitwa Madeline Gatta. So wakati huo akiwa amekamatwa, mmoja ya maafisa wa polisi alipokuwa ametoka kwenda kutafuta maji kwenye chumba kile cha mahojiano, zile sehemu ambazo kunakuwa na ufuatiliaji fulani, alivyokuwa ametoka kwenda kutafuta maji akawa amemwacha mwenzake. Ye Carpio alimkamata huyo James Allen, alikuwa anaitwa James Allen, kisha akampiga risasi mbili. Alimnyang'anya bastola yake afu akampiga risasi mbili. So alivyompiga risasi mbili kwenye kile chumba ambacho ni cha uchunguzi, kama tunavyojua kwamba kwenye vyumba vya uchunguzi, baadaye akafanya kuruka, akataka labda kuescape, akaruka kutokea kwenye ghorofa ya tatu juu kabisa, yani ghorofa ya tatu mpaka hadi chini, lakini aliumia sana sehemu za uso na mwili wake, so ikabidi aende kukamatwa kwa sababu hakuweza tena kutoroka pale. So alivyokuwa akienda kushtakiwa mahakamani, aliingia na element fulani ambayo ile element ilikuwa kidogo ni ya tofauti, kitu ambacho kilifanya watu wakashangaa sana. Alivalishwa element ambayo ilikuwa inamzuia asije akamdhuru mtu
His arraignment, Carpio came in wearing a mask designed to stop the offender from spitting and biting at others. With also his face being in rough shape, it stunned the courtroom.
yoyote, kwa sababu ndugu yake mmoja alisema ana mental illness na alikuwa akilalamika akisema kwamba mnamhukumu mtu ambaye anatakiwa asaidiwe,
It's police brutality. He was mentally ill and he needed help and we couldn't get it. We tried and tried.
And
kwa sababu huyu mtu hayuko sawa. So ile ilikuwa inaitwa spit shield kama unavyoiona hapo. Sasa ilikuwa ina sura fulani hivi ya kuogopesha sana, kwa sababu ilisababisha watu wakawa wameogopa sana, na ikawa ili trend sana kwa wakati huo, wakisema kwamba what is going on au huyu ni nani? Kwa uso wake ulikuwa umevimba sana na kujaa majeraha, na familia yake iliingia huko kotini ikisema kwamba alipata ukatili wa polisi au brutality. So alipata hiyo kesi ya kumuua huyo SGT Sergeant Allen na pia kumchoma kisu Madeline Gatta, huyo bibi ambaye ana miaka zaidi ya 85. Kwa mtu huyu alihukumiwa kifungo cha maisha, life sentence, bila kuachiwa huru, without parole, na majaribio ya kuomba rufaa yalikataliwa mahakamani mwaka 2012 na mwaka 2017. So hiyo ni story fupi tu ambayo kidogo tunaweza tukaiona kwa leo hii kuhusu huyu mtu anaitwa Esteban Carpio. Asante sana kwa kuitazama Summerland TV, na kama ni mwanzo umeiona video hii, tafadhali subscribe, like, comment, lakini pia tunapatikana upande wa YouTube, Twitch na TikTok kwa jina la Summerland TV, na platforms zote tunapatikana kwa jina la Summerland TV. Karibu sana, jiunge nasi tuweze kusanuana mengi zaidi. Asante sana.